Na Young Africans.
Mimi naamini kitu kimoja, miongoni mwa timu zilizofanikiwa duniani ni zile zenye kubakisha top player wao. Kwa hiyo kitendo cha Aziz Ki kubaki Jangwani ni miongoni mwa mafanikio. Kwanza mimi nimefurahi.
Eh?
Nimefurahi sana kwa sababu ukiwa na klasi ya mchezaji kama Aziz Ki katika timu yako na kwenye ligi yako inaipandisha thamani hata ligi pia. Tumeona Ronaldo ameenda Warabuni. Wachezaji wengi wakubwa wametamani kwenda kule. Kwa hiyo hata Aziz Ki akibaki hapa Bongo, nadhani kuna top player wengi wa Afrika watatamani kuja kucheza ligi ya Tanzania kwa sababu kuna mchezaji mkubwa yuko kwenye ligi ile. Kwa hiyo kitendo cha Young Africans kumbakisha Aziz Ki kwa upande wangu kinaipa hadhi na heshima ligi ya Tanzania. Na natamani abaki ili tupate hata mchezaji mwingine, anaweza asije Yanga akaja Simba, lakini sana anacheza ligi moja na Aziz Ki, ikaleta heshima pia. Umeona, kwa sababu hata Warabuni sote waliosajiliwa kule wamesajiliwa nani Al Nassr, wengine wamesajiliwa Al Hilali, wengine wamesajiliwa kina Benzema kule timu yao. Kwa hiyo mimi nadhani kitendo cha Aziz Ki kubaki ligi ya Tanzania kimeipa heshima ligi yetu na kimeipa heshima uongozi wa Yanga na kimeipa heshima pia timu yao, na ni miongoni mwa chachu wa mafanikio. Kwa hiyo mimi nadhani kama Chama ataenda kujiunga na Yanga tuhuzunike kidogo.
Kwa nini?
Una Pacome, una Clatous Chota Chama, una Aziz Ki, una Max Nzengeli, una Baka, una Jobu, una Khalid Aucho, una Shua, bana.
Unakutana na wewe mnyama.
Unakutana na wewe mnyama.
Amna ngapi?
Hawa watatupiga nje ndani mwanangu. Hawa wapo anza katua nje ndani. Yaani kama msimu huu. Kwa hiyo mimi nadhani viongozi wa Simba kama wana uwezo wa kumbakisha, yaani kuna uwezekano huo wa kumbakisha Clatous Chota Chama, tumbakishe, ni mchezaji muhimu sana. Alafu pili, tumkidhi mahitaji yake ili acheze kwa moyo mmoja. Unajua iko hivi, kuna watu wanashindwa kuelewa. Unaona ile performance ya Aziz Ki, anakidhiwa mahitaji yake. Unamwona Pacome anavyomwagika jasho, yuko mbele, anakaba, anafanyaje? Ina maana mchezaji anacheza hana kinyongo na klabu. Inampa posho on time, inampa mshahara on time. Yaani haidai, klabu ndio inakudai. Kwa pale anakuwa anarudisha fadhila. Na kama ulivyomsikia engineer anakwambia, alichotuonesha Pacome msimu huu ni robo ya kiwango chake. Ina maana bado robo tatu hajaonesha. Tafsiri yake nini? Klabu bado inakudai Pacome. Ina maana ule ni ujumbe kwa wachezaji kwamba performance tuliona msimu huu bado ushanisoma. Kwa hiyo tuwatimizie wachezaji mahitaji yao ili kupunguza migomo migomo. Unajua kuna baadhi ya wachezaji wakicheza wanahitaji hadi hamasa kubwa.
Kwani kulikuwa na migomo?
Inaonyesha kuna migomo kwa sababu unaona alivyoingia Mgunda. Mgunda amekuja kuihamasisha timu. Ina maana tafsiri yake ni nini? Wachezaji wa Simba wamekosa hamasa. Umeelewa? Ina maana bonus ni ndogo, mishahara huenda wanazungushwa. Mimi sijui hizo za ndani, lakini nahisi hivyo kwa sababu wanacheza chini ya kiwango hadi wanahitaji booster ya hamasa. Kwa hiyo mimi nadhani walipwe mishahara on time, waongezewe bonus na posho. Mimi nadhani maisha yao yataenda vizuri pale Simba na wachezaji watajituma, na huyo Clatous Chota Chama ana kiwango bora, wambakishe na wengine bora zaidi waletwe.
Mtazamaji wa Spoga Online, tupo bwana na Mchome Mapovu, mshabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ambaye muda mwingi sana alikuwa anawaambia Simba Sports Club alizishwe na kiwango chake, mwenendo wa kiwango chake. Simba inaenda kucheza shirikisho. Nataka uniambie mimi kikosi chako bora wewe cha msimu huu cha ligi kuu soka Tanzania bara kwa performance za wachezaji katika timu zote. Tukianza na namba 1, utampa nani?
Kikosi changu bora jamani, naomba nachokitaja msiangalie jezi, muangalie akili yangu. Maana mkiangalia jezi tutagombana. Narudia tena, Nilovai, mkiangalia jezi tutagombana kwa sababu mi nataja without mapenzi, nataja reality ilivyo.
Jezi ulovaa.
Mimi kiukweli namba moja wangu, golikipa wangu bora kabisa ni Djigui Diarra. Djigui Diarra amekuwa ni bora sana kuanzia kwenye ligi ya taifa, timu ya taifa, klabu, hadi klabu bingwa NBC, yani kote amekuwa ni imara. Kwa hiyo ukiniuliza namba moja wangu bora ni Djigui Diarra. Haya, fullback namba 2 yao yao, jeshi hana mpinzani. Yani mimi yule kwangu deal done. Haya, ukija namba 3, kuna huyu ni Msindo wa Azam.
Pascal Msindo.
Ni namba 3 yule jamaa. Yule pale mimi naona kiukweli amekichafua vibaya mno.
Nampa yule.
Shabalala unamtoa.
Shabalala msimu huu hapana. Utanisamee ndugu yangu, kiwango chako hakiridhishi, hakikuniridhisha eneo.
4 na 5.
4 na 5 pale kati na wapo wale wale jamaa Baka na Jobu. Ile combination imeleta matokeo mazuri sana kwenye ligi ya NBC. Na ninachokiongea, mshabiki wa mpira moyo wake unaamini huyu jamaa yuko right. No matter umevaa jezi gani, unashabikia timu gani. Jobu na Baka wamekuwa muhimili, sio Yanga tu, hadi timu ya taifa wakicheza pamoja, lango linakuwa imara.
Hapo tuseme hapo utaamua wewe mfumo gani ucheze. Kuna 6, 7, maana unaweza ukaanzisha viungo wawili wa kukaba, inategemea na unacheza mfumo gani ya 6 na 7 twende.
6 na 7, 6 mimi pale ni kama kawaida, ni yule yule mwamba the tank. Wenyewe wanamuita the tank, ambalo halijawahi kushuka lile tenki, Khalid Aucho.
Dokta
Khalid Aucho, chukua viungo wa Simba watatu. Mchukue Mzamiru, Fabrice Ngoma, mchukue na Kanuti, hawafikie energy ya ule mshikaji.
Fabrice Ngoma.
Kwa hiyo tukimnyima ile namba 6 tunakuwa tunamkosea heshima yake. Khalid Aucho ana deserve kuwa namba 6 bora nchi. Kwa hiyo mimi namba 6 naondoka na Khalid Aucho. Sasa kwenye winga hapo, sasa hapo ndo kuna utata ambao hata mimi mpaka leo sijajua naondoka na nani.
Winga midfield hapo.
Kipre Junior wa moto, Max Nzengeli wa moto. Ila by the professional, by the numbers naondoka na Kipre Junior. Amekuwa na msimu bora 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 kweli kweli. Yaani Kipre Junior msimu huu jamani, hapana. Twende reality, tuache ushabiki. Kipre Junior ana deserve kuwa namba 7 bora.
Namba 8.
Namba 8 pale kati pale. Mimi namba 8 bwana namrudisha Fei. Mimi namba 8 Fei la Sufi.
Ila Sufi Zidane.
Mimi natambua Fei anacheza namba 8. Au wengine mtajua wenyewe. Mimi namba 8 namrudisha Fei.
Anakula pale.
Anakula pale namba 8, anakuwa namba 8 bora kabisa. Amekuwa na msimu mzuri kweli kweli. Amekuwa na msimu bora kweli kweli, goli 19, assist 8, bwana mdogo mzawa.
Goli 19, assist 8.
Ana deserve kuwa namba 8 bora. Mimi kwangu Faisali, wewe ndo namba 8 yangu bora.
Ndio. 9 hapo.
Hapo 9 mimi nampa Waziri Junior Chatembo.
Shantembo.
O jamaa, oya, avumi lakini yumo.
Goli 12.
Timu anayocheza kwanza iangalie.
KMC.
Jamani, kikweli Waziri Junior umepambana sana, una deserve kuwa striker bora. Yule jamaa amepambana sana. Waziri Junior Chantembo, si Shentembo, si Chantembo.
Shentembo.
Yule jamaa mimi kwangu ndiye namba 9 bora. Ukija sasa namba 10, namba 10 naenda 10 mimi namchukua Mr MVP.
10 na 11 hapo.
Top scorer. Mchezaji bora, kiungo bora wa ligi ya NBC, mchezaji mwenye thamani kuliko wote, mchezaji mwenye energy, upendo na falsafa ya mpira.
Hebu anza tena hapo kwenye namba 10.
Hiyo namba 10 sasa. Kwanza ni Mr MVP. Cha kwanza, top scorer, cha pili, kiungo bora, cha tatu MVP ndo mchezaji bora namaanisha. Mchezaji mwenye upendo, mchezaji mwenye falsafa ya mpira, akikamata mpira, mpira unamtii. Yeye mwenyewe anapenda kusema nipe chafu nikupe safi. Huyo pale unaweza ukamuita Messi wa Jangwani, Mr mpira mwenyewe, King Aziz Ki. Oya, yule mwana Stefan, yule mwamba, mimi nakukubali mwanangu.
Stefano anakula 10 yake.
Anakula 10 yake na respect zote nilizompa za kwake mwenye ligi yake huyo.
11 hapo na penyewe kuna utata hapo.
11 ni yule mwenye bridge.
Sasa 11 anamzidi vipi bwana? Kuna Pacome, kuna Maxi.
Maxi ni namba 7 sio 11.
Hata huku sana anachezaga.
Hapana, 11 bana ana deserve mwenye namba yake, Pacome Zouzoua. Tusimkosee respect yule mwamba. Pacome msimu alikuwa anatokea winga 11. Anatoka pembeni anaingia kati, ana assist, anafunga. Kwa mimi kwa upande wangu Pacome Zouzoua ana deserve kuwa namba 11 bora. Kwa hiyo kikosi changu cha msimu huu ndugu yangu, na sio kikosi changu,
Maana hapo kimeingiza wachezaji
7 wa Yanga, watoto wa timu
watatu wa Azam, mmoja KMC.
Kwa mimi kikosi changu bora ndo hicho, na believe me hata kikosi bora cha TFF kitakuwa hicho cha kwangu.
Watagandamizia.
Yaani hamna mahaba kwa sababu hamna njia yeyote ya kumuingiza mchezaji wa Simba kwenye hizi tuzo. Hamna njia yeyote.
Ambao wakadhania wa Simba kuna timu nyingine wanaweza kaingia hapo.
Giant nchi hii kwa sasa ni timu tatu.
Ambao wana class.
Saido aingia hapo.
Yaani Saido sasa ndo amecheza namba 1 na mazombi mzee. Watu kazi.
Hizi biti hazipigwagi.
Hizi vita hazipigwagi. Wewe zombi, wewe kaa kule. Amecheza namba ngumu sana. Yaani Saido.
Saido Ronya.
Yaani bora ningemshauri akabadili namba. Hiyo namba kuna sababu una balance vipi?
Kwa hiyo kama yeye anacheza namba 10 anabidi abadilishe, cheza hata full back.
Abadilishe hata fullback anaweza akapata hata kaingia. Yaani unafanyaje fanyaje top scorer akae pembeni. Feila Sufi akae pembeni uingie wewe. Unafanyaje fanyaje? Yaani utafanyaje? Yaani una balance vipi mambo? Yaani sidhani. Kwa hiyo mashabiki wa Simba tafsiri yake ni nini? Hatuna kikosi bora cha TFF. Tumeenda shirikisho, tumemaliza ligi nafasi ya 3. Tafsiri yake timu yetu juu tu chini ni mbovu. Yaani kuanzia forward hadi goalkeeper ni mbovu. Hatuna goalkeeper bora, hatuna beki bora, hatuna kiungo bora, hatuna forward bora wala winga bora. Tafsiri yake ni nini? Timu yote inahitaji marekebisho. Na marekebisho ya timu nzima huwezi kuyafanya kwa msimu mmoja. Yaani yale matatizo ya Simba ile pale huwezi kuyamaliza kwa msimu mmoja. Ukiforce ndo sawa sawa unamlisha mtoto anenepe siku moja unampasua tumbo. Kinachofuata ni nini? Tuna misimu mitatu ya maandalizi. Ni misimu ya.